Bado anakaba kwa hisia. Licha kwa golikipa alikuwa anapaswa kuongea wakati Young Africans wamepokonywa mpira, yeye ilibidi azungumze. Na ndio maana nikamwambia awali kwamba golikipa wa Young Africans alikuwa ni mkimya zaidi kama analoga. Sawa, alikuwa ongei wakati Yanga ikinyang'anywa mpira. Yeye anatakiwa ongee. Sawa, Baka angalia mtu fulani, si ndio? Jobu muangalie mtu fulani kwa sababu wewe timu zinashambuliwa. Kama timu inashambuliwa, mashambulizi yanavyokuja wewe unayaona. Sifa ya golikipa lazima akumbushe. Golikipa sifa zake anakumbusha, anakataza, anaelekeza wakati timu kama inashambuliwa. Je, mmeona kwa comment? Tazama magoli ambayo Young Africans wamefungwa ni ya kizembe kabisa. Kwa nini kipa aongei wakati Young Africans imenyang'anywa mpira? Atoi maelekezo.
Miongoni mwa hapo tulimuona Leonel Ateba akifunga bao naye kuna picha zikasambaa kwamba naye pia alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alienda kuombewa. Prince Dube naye baada ya kufunga dhidi ya TP Mazembe naye pia picha zilisambaa sana. Leo hii amepiga hat-trick. Kuna vitu tunaweza tukaamini Ambokile kuhusiana na hawa maseka wawili Leonel Ateba pamoja na Prince Dube?
Kwa issue ya kuombewa,
Of course kwa kile ambacho nyakati ambazo alikuwa anazipitia.
kwanza naamini kila mtu anaamini Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Yaani sitaki kuamini kwamba leo kwa sababu ameombewa, yani pengine no, yani issue ya kuombea ni kawaida. Kwanza mimi nawapongeza hawa wachezaji kwa kukimbilia kwa Mungu. Sawa? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi.
Unawapongeza?
Ambao wanakwenda kuloga, mmeona waganga ambao wameonyesha mimi nimeenda kwa mganga fulani. Hakuna, maana yake Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mtu kama Dube kuombewa, Jigi amini nani, Leonel Ateba kuombewa, mimi nawapongeza. Si ndio? Kwa sababu mambo ya Mungu si yako wazi au unasemaje? Lakini umeona kuna mchezaji wote kaenda kwa mganga akasema bana mganga huyu manyanga yake ni haya, ndio maana nimescore. Hapana, mimi nawapongeza wachezaji hawa kuona kwamba yes, kuna njia mbadala ya kwenda sehemu fulani. Wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Sio dhambi. Yes.
Kabla ya mechi ya leo ulikuwa na interview yako moja kusema kwamba Leonel Ateba ni Dube 10. Kwa nini uliamua kuongea vile wakati mechi ya leo ilikuwa bado haijachezwa? Ibrahim Ambokile.
Yeah, ukiangalia hata kitakwimu mpaka dakika hii, Leonel Ateba na Dube na magoli mengi.
Of course ni Ateba.
Sasa unawezaje kubisha? Leta swali lingine, unawezaje kubisha? Mpira ni takwimu. Kuna wakati utakampima mchezaji kwa fomu aliyokuwa nayo, si ndio? Yaani kuna muda mchezaji anaweza asifunge magoli, si ndio? Lakini fomu yake iko bora. Msimu uliopita, si ndio? Maxi alikuwa na fomu bora sana, alimzidi Aziz Ki magoli. Lakini ndiye ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa, ndiye ambaye alipiga kazi kweli kweli ndani ya Young Africans msimu uliopita. Na hata hao mastaa wa Yanga mnaowaona msimu huu ni kwa sababu kazi kubwa sana ambayo Max alipiga msimu uliopita. Na msimu huu Max kama kuna kitu kimepungua cha upambanaji kwa 100%, yule ni binadamu. Hawa wengine walikuwa wanamtegea Max. Amini ninachoambia. Unajua kwenye hizi timu kama hujacheza mpira sawa, kuna wakati kuna mtu ambaye kiungo punda, yani anatumwa maelekezo nenda nenda nenda. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Maxi. Tazama msimu huu fomu yake kushuka kidogo, wengi wameonekana wanategea. Msimu uliopita mipira yote ya kupokonya kwa 80% alikuwa anaipokonya Maxi. Nitajie sasa anaipokonya nani?
Utofauti gani umeuona leo hii? Ameanza Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Mara kadhaa kulikuwa anaanza Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Pengine kuna utofauti gani leo katika eneo la kati?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukiwa na Dr. Khalid Aucho, kwanza ni director wa midfield ya chini ambaye anafanya maelekezo kwamba timu namna gani ambavyo inatakiwa kucheza. Akianza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, Young Africans inapoteza nafasi sana. Amini inapoteza mipira sana. Sawa, lakini pia Yanga inakosa utulivu. Uhuji kuona Young Africans ikianza na midfielder Duke Abuya na Mudathiri, Yanga wakadominate game ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Ni wachezaji ambao wanapilika pilika sana, hawana utulivu kuifanya timu iweze kuchukua mpira. Kwenye game, kwenye mpira kuna vitu viwili. Kuna kuwin game, kuna kuwin match na kuwin game. Wakianza hawa wawili, huo ndio ukweli na sio hao peke yake. Wewe ukitaka timu yako isidominate game, alafu inacheza na watu ambao wanaishambulia, anza na viungo wazao wote, utafeli. Au anze na viungo wa kigeni ambao hawana sifa ya dokta kama Khalid Aucho ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda back four, si ndio? Lakini pia ana uwezo mzuri wa kuifanya timu iweze kushambulia. Huyo ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kutafuta namba 6 nyingine. Pale Young Africans ukimtoa Dr. Khalid Aucho, hamna namba 6 pale.
Bwana, shukrani sana.
Yes.
La kuongezea kukosekana kwa muda mrefu ndani ya pitch.
Sawa, Kibwana amekuwa na kiwango bora katika mechi ya leo. Binafsi mimi nampongeza na amesurprise watu wengi kwa maana kwamba kwa kile ambacho amekifanya. Ukiangalia chochote ambacho alikuwa anakifanya leo hii kimekwenda kutiki. Maana yake nini? Alikuwa anafanya mazoezi sana yeye binafsi. Ukiangalia kwa muda mwingi ambao amekaa benchi, lakini hajaonekana kama ni mchezaji ambaye hana fitness. Ameonekana fitness kwa sababu gani? Alikuwa anajitunza na kufanya mazoezi hata kama alikuwa hachezi. Light kama angekuwa mchezaji mwingine, Kwa Kibwana Shomari leo hii angekuwa tena kitambi, lakini tazama Kibwana alikuwa hana muda, yani kocha ambaye amepita alikuwa mpatie game time ya kucheza, lakini alikuwa anafanya mazoezi kwa kiwango kikubwa zaidi, na ndio maana ameonekana kwanza ana fitness bora, lakini katika asilimia kubwa kwenye game ya leo sitaki kuamini Kibwana amepoteza pasi kwenye eneo gani. Maana yake nini? Alikuwa anajitunza na alikuwa anajua kazi yake ni nini, na ndio maana hilo amefanya performance moja bora sana. Yes, pamoja bado anakaba kwa hisia.
Asante sana.
Licha kwa golikipa alikuwa anapaswa kuongea wakati Young Africans wamepokonywa mpira, yeye ilibidi azungumze, na ndio maana nikamwambia awali kwamba golikipa wa Young Africans alikuwa ni mkimya zaidi kama analoga. Sawa, alikuwa ongei wakati Yanga ikinyang'anywa mpira, yeye anatakiwa ongee. Sawa, Baka angalia mtu fulani, si ndio? Jobu mwangalie mtu fulani, kwa sababu wewe timu inashambuliwa. Kama timu inashambuliwa, mashambulizi yanavyokuja wewe unayaona. Sifa ya golikipa lazima akumbushe. Golikipa sifa zake anakumbusha, anakataza, anaelekeza wakati timu kama inashambuliwa. Je, mmeona kwa comment? Tazama magoli ambayo Young Africans wamefungwa ni ya kizembe kabisa. Kwa nini kipa aongei wakati Young Africans imenyang'anywa mpira? Atoi maelekezo.
Miongoni mwa hapo tulimuona Leonel Ateba akifunga bao naye kuna picha zikasambaa kwamba naye pia alikuwa ni miongoni mwa mtu ambaye alienda kuombewa. Prince Dube naye baada ya kufunga dhidi ya TP Mazembe naye pia picha zilizosambaa sana. Leo hii amepiga hat-trick. Kuna vitu tunaweza tukaamini Ambokile kuhusiana na hao maseka wawili Leonel Ateba pamoja na Prince Dube?
Kwa issue ya kuombewa,
Of course kwa kila ambacho nyakati ambazo alikuwa anazipitia.
kwanza naamini kila mtu anaamini Mungu ni mkuu kuliko vitu vyote. Yaani sitaki kuamini kwamba leo kwa sababu ameombewa, yani pengine amno, yani issue ya kuombea ni kawaida. Kwanza mimi nawapongeza hawa wachezaji kwa kukimbilia kwa Mungu. Sawa? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi.
Unawapongeza?
Ambao wanakwenda kuloga, mmeona waganga ambao wameonyesha mimi nimeenda kwa mganga fulani. Hakuna, maana yake Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mtu kama Dube kuombewa, Jigi amini nani, Leonel Ateba kuombewa, mimi nawapongeza. Si ndio? Kwa sababu mambo ya Mungu si yako wazi au unasemaje? Lakini umeona kuna mchezaji wote kaenda kwa mganga akasema bana mganga huyu manyanga yake ni haya, ndio maana nimescore. Hapana, mimi nawapongeza wachezaji hawa kuona kwamba yes, kuna njia mbadala ya kwenda sehemu fulani. Wala hakuna shida. Wala hakuna shida. Sio dhambi. Yes.
Kabla ya mechi ya leo ulikuwa na interview yako moja kusema kwamba Leonel Ateba ni Dube 10. Kwa nini uliamua kuongea vile wakati mechi ya leo ilikuwa bado haijachezwa? Ibrahim Ambokile.
Yeah, ukiangalia hata kitakwimu mpaka dakika hii, Leonel Ateba na Dube na magoli mengi.
Of course ni Ateba.
Sasa unawezaje kubisha? Leta swali lingine, unawezaje kubisha? Mpira ni takwimu. Kuna wakati utakampima mchezaji kwa fomu aliyokuwa nayo, si ndio? Yaani kuna muda mchezaji anaweza asifunge magoli, si ndio? Lakini fomu yake iko bora. Msimu uliopita, si ndio? Maxi alikuwa na fomu bora sana, alimzidi Aziz Ki magoli. Lakini ndiye ambaye alikuwa ni mfano wa kuigwa, ndiye ambaye alipiga kazi kweli kweli ndani ya Young Africans msimu uliopita. Na hata hao mastaa wa Yanga mnaowaona msimu huu ni kwa sababu kazi kubwa sana ambayo Max alipiga msimu uliopita, na msimu huu Max kama kuna kitu kimepungua cha upambanaji kwa 100%, yule ni binadamu. Hawa wengine walikuwa wanamtegea Max. Amini ninachoambia. Unajua kwenye hizi timu kama hujacheza mpira sawa, kuna wakati kuna mtu ambaye kiungo punda, yani anatumwa maelekezo, nenda nenda nenda. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Max. Tazama msimu huu fomu yake kushuka kidogo, wengi wameonekana wanategea. Msimu uliopita mipira yote ya kupokonya kwa 80% alikuwa anaipokonya Maxi. Nitajie sasa anaipokonya nani?
Utofauti gani umeuona leo hii? Ameanza Khalid Aucho pamoja na Duke Abuya. Mara kadhaa kulikuwa anaanza Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Pengine kuna utofauti gani leo katika eneo la kati?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu ukiwa na Dr. Khalid Aucho, kwanza ni director wa midfield ya chini ambaye anafanya maelekezo kwamba timu namna gani ambavyo inatakiwa kucheza. Akianza Mudathiri pamoja na Duke Abuya, Young Africans inapoteza nafasi sana. Amini inapoteza mipira sana. Sawa, lakini pia Yanga inakosa utulivu. Uhuji kuona Young Africans ikianza na midfielder Duke Abuya na Mudathiri, Yanga wakadominate game ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini? Ni wachezaji ambao wanapilika pilika sana, hawana utulivu kuifanya timu iweze kuchukua mpira. Kwenye game, kwenye mpira kuna vitu viwili. Kuna kuwin game, kuna kuwin match na kuwin game. Wakianza hawa wawili, huo ndio ukweli na sio hao peke yake. Wewe ukitaka timu yako isidominate game, alafu inacheza na watu ambao wanaishambulia, anza na viungo wazao wote, utafeli. Au anze na viungo wa kigeni ambao hawana sifa ya dokta kama Khalid Aucho ambaye ana uwezo mzuri wa kulinda back four, si ndio? Lakini pia ana uwezo mzuri wa kuifanya timu iweze kushambulia. She, huyo ni mtu ambaye ni tofauti kabisa. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya ni kutafuta namba 6 nyingine pale. Young Africans ukimtoa Dr. Khalid Aucho, hamna namba 6 pale.
Bwana, shukrani sana.
Yes.
La kuongezea.